Kama umegura kutoka chama cha Ford Kenya na kuingia chama kingine ambacho hatujui ni gani, malezi bora ya kisiasa ulipata kutoka mikononi mwa Moses Masika Wetang'ula akiwa your party leader. Kwa hivyo tuna kushauri kama wazee kuwa na ajenda yako ya kisiasa. Utasaidia watu wa Trans Nzoia vipi iwapo utapata nafasi ya kuongoza kama governor?
Sisi tunataka amani. According to NCIC, the early indicator tunayoiona right now ni matusi inayotoka kwa viongozi, wewe ukiwemo, ambayo matusi hayo husababisha vita. Ulimi ni kiumbe kidogo, lakini ni kama kiberiti katika msituni, inaweza kuwasha moto katika msitu na msitu uangamie.
Kiburi hakitakusaidia, madharau haitakusaidia. Na pia sisi kama viongozi hatungependa kiongozi aliye na matusi atuongoze. Hatungependa kiongozi anayetukana viongozi wenzake atuongoze, kwa sababu kama unaweza kutukana Wetang'ula ambaye amekulea kisiasa kupitia kwa chama cha Ford Kenya na ukafika mahali umefika, mtu wa chini ni nani ambaye utamheshimu?
Ambia watu wa Bungoma, hatutakubali sisi watu wa Trans Nzoia ati wanakuja kutupanga. Wabaki kule Bungoma, wapange mambo yao ya Bungoma. Mnakubali wabaki Bungoma? Mnakubali wenzao wabaki Bungoma?